Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Mtanzania Kill Paul ambaye ana trend kwenye mitandao ya kijamii kwa kuweza kuwa mtengenezaji wa maudhui ambayo yanahusu kucheza nyimbo pamoja na kuziimba, tena especially nyimbo za Kihindi niweze kusema hivyo, ni miongoni mwa Watanzania ambao wako kwenye trending tena this time baada ya kuweza kutua Mumbai siku za karibuni hapa, kama siku 5 nyuma aliweza kuweka wazi anaelekea India. By the way, aliposti picha hii ambayo unaweza kuishuhudia akiwa na bendera ya India pamoja na bendera ya Tanzania. Unaweza kusema ni miongoni mwa mabalozi wazuri kabisa kutangaza utalii wa nchi yetu, kwa sababu kila anapoenda kama hivi mavazi yake tu yanaashiria huyu ni mtu wa aina gani na wapi ambapo anatokea. Lakini pia zaidi ni kwamba kikubwa kinachotrend this time ni vile ambavyo ameweza kutua India na kuweza kupokelewa na wasanii wakubwa mbalimbali, na jinsi ambavyo pia Wahindi wameweza kumtreat kwa heshima kubwa kinoma noma. Nimeweza kuona kupitia ubalozi wa India waliweza kuonyesha kwamba wanamkubali kuanzia hapa nyumbani, lakini pia kule India yeye mwenyewe anaonyesha kwamba amekuwa excited na anashukuru kwa mapokezi ambayo anayapata. Lakini zaidi ni vile ambavyo tumeweza kuona amekuwa linked basi na mastaa wakubwa kinoma noma. Wako wengi ambao wamekutana nao, nitakutajia baadhi ya majina yao, lakini pia miongoni mwa star mkubwa ambaye tunamfahamu na amekutana naye ni Nora Fatehi. Tunafahamu kuhusiana na Nora Fatehi, ni actress, performer, mwanamuziki, lakini pia ni producer na movie director kama ulivyofahamu, na wengi tumeweza kumjua kupitia ngoma ambayo aliweza kufanya na Rayvanny. Pepeta ni miongoni mwa ngoma ambayo iliweza kutoka na historia kubwa sana. Ile teaser tu yenyewe ilipata viewers wengi kwa muda mfupi, na mpaka this time video hiyo nadhani ina zaidi ya views milioni 70 kuendelea kupitia platform ya YouTube. Kwa hiyo Kill Paul ni miongoni mwa watu ambao wameweza kukutana na bibi huyu na kufanya naye kazi kupitia YouTube India, yani makao makuu ya YouTube kule India, wameweza kuwakutanisha wawili hawa na kutengeneza video ya Creators Short, na ni miongoni mwa kitu kikubwa sana ambacho kimetrend. Hasa video hii hapo wameweza kuiposti YouTube India wenyewe, wakamtagi na Kill Paul na kusema paid partnership by India, lakini pia zaidi wameandika kinda wanna be part of this video. Na miongoni mwa mastaa ambao kwa haraka haraka waliweza kukutana nao kuna Arjun Kanungo, lakini pia Riaz 14 na huyu bibi anaitwa Radhika Bangia pamoja na Pranita Panditi. By the way, majina Kihindi kidogo yanaweza kunipiga chenga ila sio mbaya. Na wa mwisho ambaye nimeweza kuona pia amekutana naye ni Mohak Narang, na wengi wamekuwa wakitamani kuweza kuona hata Kill Paul basi anakutana na kina Shah Rukh Khan na wengine wakubwa ambao tunawafahamu zaidi, ila mpaka this time hao ndio baadhi ya mastaa ambao tumeweza kuona wameweza kukutana na mtu mzima Kill Paul kule pande za India. By the way, Kill Paul ni miongoni mwa Watanzania ambao wameweza kufanikiwa kinoma noma. Kama navyoweza kukwambia kupitia TikTok kuna Mtanzania ambaye anaweza kuongoza kwa kuwa na followers wengi, akiwa na followers zaidi ya milioni 3,200,000 na akiwa na likes zaidi ya milioni 42. Lakini pia zaidi ni kwamba Instagram yake pia ni ya moto, akiwa na followers zaidi ya milioni 4,200,000. Lakini sasa hizo views count kwenye reels zake ni za hatari, yani views zake ni mingi kinoma noma. Ukifuatilia vizuri posti zake zinapata views mpaka milioni 100 na kuendelea. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao wanafuatiliwa kinoma noma. Hii yote nakwambia kwa sababu pia kuweza kukufungua wewe ambaye pia kama ni kijana unatamani kuweza kutafuta opportunity kupitia mitandao ya kijamii, bado opportunities ziko ni nyingi sana. Unaweza kutumia platform hizi hapa kuwa mbunifu kwa namna tofauti. Ukiangalia vizuri, Kill Paul ni miongoni mwa watu ambao sasa hivi wanakula madeals kinoma noma. Amekuja na identity yake ambayo watu wengi wameweza kuipenda. So kwa wewe pia kuweza kufanya ubunifu wako inakupa nafasi pia kuweza kwenda wild zaidi, mbali nje ya mipaka hata ya nchi yako na kwenda viral kinoma noma, kwa sababu dunia iko kiganjani na namna moja ama nyingine, kila mtu ana opportunity yake. Kuwa tu creative, kuwa mbunifu, kila kitu kinawezekana. Congratulations kwa Kill Paul once again. Na wewe pia kama ni miongoni mwa watu ambao umependa kuweza kuona Kill Paul anazidi kupasua mawimbi, gonga like kwenye video, drop comment yako, utakuwa umeweza kutisha kinoma noma. Lakini pia kikubwa usahau kusubscribe kama bado, tufollow kwenye mitandao ya kijamii, jina ni moja at TemuTV na Mwendokasi TV. I go by the name Stefano Temo, all the way from Tanzania 255. For now sina la ziada. Shout out to my producer director MK. Till next time, bye bye.
Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.